Hapa tuna mkutano ambao umekusanyisha wawekezaji kutoka Norway na sehemu mbalimbali za Afrika, ambao kwa muda mfupi mimi nimezungumzia kuhusu miundombinu. Kama mnavyojua, ili wawekezaji wowote duniani waweze kufanya kazi vizuri, lazima kuwe na miundombinu. Na serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumelifahamu hilo kwamba bila ya kuwekeza kwenye miundombinu ya kisasa, nchi yako haiwezi kupata wawekezaji wazuri na wawekezaji muhimu. Kwa kulitambua hilo, nimeongea hapa na wageni wetu kwamba tumeendelea sisi wenyewe kama serikali tumeanza kujenga reli ya kisasa, reli ambayo nafikiri katika ukanda wetu wa Afrika ni reli ambayo ni ya kisasa kabisa. Itakuwa inaenda kwa spidi ya kilomita 160, inatumia umeme, na tumeanza wenyewe kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 300, na tumefikia kama asilimia sasa hivi 97, kazi inaendelea vizuri, na tumeshaanza kufanya majaribio kwa kutumia treni ya umeme. Hatua ya pili inayofuata ama lote ya pili ni kutoka Morogoro mpaka Makutopora kilomita 422, kazi inaendelea vizuri, mkandarasi uko site. Tuna lote ya tatu ambao kutoka Makutopora mpaka Tabora niliweka jiwe la msingi muda mfupi uliopita, na sasa hivi tuko katika kujenga loti ya tano ambao ni kutoka Isaka Mwanza, mkandarasi uko site, na hivi karibuni tutasign loti ya nne kutoka Tabora mpaka Isaka. Mazungumzo yanaendelea kwa ajili ya loti ya sita kutoka Kigoma mpaka Tabora, lakini pia nimewaalika hawa wawekezaji. Kuna loti nyingine kama tatu. Kuna moja kutoka Uvinza mpaka Msongati, halafu kuna moja kutoka Kaliua mpaka Mpanda. Tunahitaji wawekezaji. Wawekezaji wanaweza kuja katika model yoyote. Wanaweza kuja PPP katika mfumo wa PPP, BOT au EPC plus finance. Maana yake wanajenga halafu wanatoa na hela. Serikali tunakaribisha mfumo wa aina yoyote. Hilo la kwanza. La pili, nimezungumza nao vile vile barabara. Tunajenga barabara nyingi, lakini Tanzania hatujajenga expressway. Watu wengi hawatanielewa. Tumejenga barabara lakini hatuna expressway. Kwa mara ya kwanza tunataka chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tujenge expressway ya kwanza kutoka Mlandizi mpaka Morogoro. Tutakuwa na njia mbili pale, moja expressway, moja njia ya kawaida. Wale ambao hawapendi kwenda njia ile expressway watapita njia ya kawaida. Sasa hivi wataalamu wako site wanaangalia kila kituo, tuone barabara yenyewe itakuwa na njia 4, njia 5 ama njia ngapi, wakati utaamua baada ya wataalamu kwenda site. Lakini nililokuja hapa nimewaalika investors wetu hawa, yoyote anayetaka kuwekeza kwenye barabara hile, aidha kwa mfumo wa PPP, kwa mfumo wa EPC, kwa mfumo wa BOT, anajenga na operate alafu anaturejeshea. Serikali tuko tayari, tutakaa pamoja na mwisho wa siku tutakubaliana. Lakini la msingi tunaloliona kwamba lazima tukaribishe wawekezaji ili nchi hii iweze kujenga. Nchi hii hatuwezi kujenga peke yetu, tunahitaji wawekezaji. Kwa vile mimi nimefurahi sana na naamini wao wamefurahi, wameona sasa Tanzania tunaenda vizuri kwenye mambo ya wawekezaji, na tunaendelea kuwakaribisha wote waje Tanzania, milango imefunguliwa. Asanteni sana.
Our hope, as we have discussed now, that there will be concrete results coming out of this investor mission and that we can turn a new chapter in Tanzanian, Norwegian and Tanzanian UK business relations as a result of this. So thank you, very grateful to be here.